Asubuhi mtazamaji, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya Julai 7, 2025. Sikukuu hii njema kabisa jamani, wafanya biashara, si ndio eh? Ehe, umejiandaaje kusherehekea sikukuu yako hii? Mimi pia nimejiandaa vema. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo, nitakusomea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikianza na gazeti la Pambazuko hapa, wameandika kwamba uchaguzi mkuu bado wazongwa, ambapo wanazuoni wasema bila Chadema kushiriki utadorora. Soma katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Waliomuua Enoch wahukumiwe haraka. Wiki iliyopita na hata sasa idadi kubwa ya Watanzania na dunia iliona picha mjongeo iliyobeba maudhui ya kuogofya, ambapo kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 alipigwa na kundi la watu ambao baadhi yao walikuwa ni viongozi wa vijiji. Tundu Lissu anavyotumia kesi ya uhaini kutoa darasa, soma katika ukurasa namba 20. Waziri atakiwa kulipa bilioni 4.9. Gazeti la Mwananchi pia wameandika kwamba siku 30 za ACT kujenga msingi wa ushindi, soma katika ukurasa namba 20. Lakini utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mjadala, soma katika ukurasa namba 3. Bomu jipya Kariakoo, changamoto za miundombinu, lakini pia ripoti maalum hapa imeandikwa, soma katika ukurasa namba 4, ukurasa namba 5. Samia ajitosa kufundisha Kiswahili Komoro, soma katika ukurasa namba 2. Lakini Benki Kuu ya Dunia anasema kwamba wanaotumia chini ya shilingi 7800 ni umaskini, soma katika ukurasa namba 21. Gazeti la Majira pia wameandika kwamba umuhimu wa lishe bora kwa mtoto chini ya miaka 5, soma katika ukurasa namba 14. Daktari Kijaji, changamkieni fursa inayotolewa na Rais Samia. Lakini pia FCC yatoa elimu kuhusu ushindani wa haki Sabasaba, soma katika ukurasa namba 3. Hamas yataka mazungumzo kusitisha vita, soma katika ukurasa namba 19. Samia asisitiza kukuza ushirikiano na Komoro, lakini pia asema uhusiano umejengwa kwa msingi wa ujamaa, lugha ya Kiswahili, imani na amani ya pamoja. Lakini pia apongeza kuimarisha usafiri wa anga, soma katika ukurasa namba 4. Ushirikiano Tanzania Korea wazidi kuimarika, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia ufugaji washukuru kuletewa chanjo ya ruzuku, soma katika ukurasa namba 4. Pia DK atangaza kiamo biashara za dawa ya kulevya, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Raia Mzalendo ambao wanasema kwamba waumini wa Gwajima waendelea kusali barabarani chini ya ulinzi mkali, soma katika ukurasa namba 6. Lakini pia ubora wa maabara za TBS wawavutia watendaji wa serikali, soma katika ukurasa namba 3. Uwekezaji maeneo ya kimkakati waipatia PSSF faida ya trilioni 1.3, soma katika ukurasa namba 2. Shilingi bilioni 216 yatengwa kwa chanjo ya mifugo, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Raia Mzalendo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge hapa anasema kwamba NMB yabeba huduma za benki hadi kwa mteja alipo, soma katika ukurasa namba 2. Wizara ya Katiba na Sheria yatoa huduma za kisheria, maonyesho ya 49 ya Sabasaba, soma katika ukurasa namba 3. Vitongoji vyote 64,359 vitakuwa na umeme ifikapo mwaka 2030, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Rais Samia, Tanzania Komoro kuimarisha uhusiano, soma katika ukurasa namba 3. Polisi wazingira waumini wa Gwajima kwa mitutu, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari Leo, Samia ataja maeneo ushirikiano na Komoro, asema ni wakati wa uhuru kiuchumi, usafiri baharini waja. Lakini pia BOT yafikisha tani 6.8 za dhahabu, soma katika ukurasa namba 3. Mnada wa ufuta waingiza bilioni 1.3, soma katika ukurasa namba 17. Nikiingia gazeti lingine hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wao wanasema kwamba Tanzania Komoro sasa kuimarisha mshikamano, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia siku ya Kiswahili sasa chazidi kung'ara, chatumika kimataifa. Lakini pia ACT Wazalendo yataka fedha ya uchaguzi mkuu itumike kuimarisha demokrasia nchini. Aliyemuua mke bila kukusudia afungwa jela miaka 3. Aliyeua bila kukusudia afungwa jela miaka 3. Soma katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa namba 3. Lakini pia mashirika ya NGOs za onya ndoa ya jinsia moja, soma katika gazeti hili ukurasa namba 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nizidi kukukumbusha kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2 kambi yetu matibabu inatoa pale katika hospitali ya Malolo, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Sasa kama una ndugu yako, rafiki yako anayesumbuliwa na tatizo hilo, mjuze kwa ajili ya habari hii njema, afike pale ili apate huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakia wakati mwema. Bye kwa sasa.